Akitoa taarifa, Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema wagonjwa wote hao ni raia wa Tanzania ambao hawana historia ya kusafiri nje ya nchi katika siku za hivi karibuni. Amesema wagonjwa hao ambao ni wanaume 7 na wanawake 4 wanatoka katika maeneo ya Chukwani, Nyarugusu, Mfenesini, Fuoni Kipungani, Mbweni, Magogoni, Mwakaje, Michenzani, Mwera, Mkunazini na Mbuzini Kanisani. Kufuatia hali hiyo ya maambukizi ya virusi vya korona yanayozidi kuenea nchini, serikali inaendelea kusisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo, ikiwemo kuosha mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka mikusanyiko na kujizuia na safari za nje na ndani ya nchi zisizokuwa na lazima. Na huko Tanzania bara, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema wagonjwa wapya 43 wamethibitishwa leo kuwa na virusi vya korona. Akizungumza na vyombo vya habari amesema wagonjwa wote ni wa Tanzania, ambapo 38 ni kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro mmoja, Mwanza mmoja, Pwani mmoja, Lindi mmoja na Kagera mmoja. Waziri Ummy amesema mgonjwa mmoja amefariki dunia na hivyo kufanya idadi ya waliofariki hadi sasa kufika 5 na waliopona 11. Kwa mujibu wa idadi hiyo ya wagonjwa, Tanzania inaifanya kuwa na wagonjwa 147 wanaougua homa ya COVID-19. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.